Kuna shule unaenda kama mtu unaenda kujilipia mwenyewe, na kuna shule unazoenda kama mtu anapata udhamini wa elimu ya juu. Nianze na kujilipia mwenyewe. Sasa kujilipia mwenyewe lazima kuna vitu. Mnanisikia vizuri bila microphone? Yeah. Sasa ni kwamba kama unaenda kwa upande wa kujilipia mwenyewe ni very very simple like this way. Fanya kwanza research. Unaenda shule gani? Kuna makosa unayofanya. Kuna kijana mmoja ni Mkenya, alinyimwa visa, akana laumu kwa nini amenyimwa visa. Nikamwambia shule kwa unaenda kwa gharama yake ni kiasi gani? Ilikuwa dola 56,000. Nikamwambia kwamba ni nani atakayekupa wewe kwenda kusoma Marekani dola 56,000? Najua 100% kuzamia wewe. Kwa sababu hiyo ni kosi ya mwaka mmoja. Kosi ya miaka 4 bachelor degree ni dola 200,000 na dola 200,000, afu niambia utarudi Kenya. Fanya kazi gani? Kazi ya dola 800. There is no way utarudi Afrika wewe. Kwa hata kama unaenda kumjustify lengo lako kuzamia kule, kubaki kule, fanya research. Kama unaenda kwenye bachelor degree, tafuta shule kama vile community colleges, shule zenye ada ndogo, ada dola 7,000, dola 6,000, dola 8,000. Ukichukua cost of living dola 15,000, mtu anaweza kuona huyu justifiable hii hapa. Kwa sababu hata hapa Tanzania kuna watu wanasoma shule za dola 3,000, dola 4,000, shule za msingi, shule za sekondari. Hiyo inaeleweka. Ila unapoenda kuchukua magharama makubwa inakuja kuwa ni ugumu wa namna ile pale. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, unapotaka kwenda kujilipia, kwa nini unataka kujilipia? Yes, unaweza kama ndoto yako ni kwenda sijui Marekani in particular. Lakini kwa nini usiweze kutafuta option kwanza ya kwenda nchi ambazo hazina ada? Na ukienda kama Ujerumani na Scandinavia, Norway, Finland, Sweden kule hawana ada. Kwa nini usiende kule? Kwa sababu mfumo wa Marekani mfano kuna kitu kinachoitwa assistantship. Maana yake wewe kama unafanya master au PhD, una assist teaching, una assist academic work, wanakupa, wanakulipia ada, afu wanakupa na hela matumizi baada ya kufanya kazi masaa 20. Ile pale haina tofauti na free education ya Norway. Unaenda Norway au Ujerumani, haulipi ada, ni free, alafu unafanya kazi masaa 20 on your own, ni the same way kama Marekani. Kwa hiyo japokuwa nasema ni self financing, lakini still ni kama ni free education kama vile ya Marekani kwamba lakini wewe unapata assistantship. Kwa usichukulie kama concept scholarship, lakini it's exactly the same thing. Hawakulipia, wanakulipia ada, alafu wanakupa na hela baada ya kufanya kazi. Na kule unafanya kazi unapata hela. Sasa tofauti ni huu hapa. Nchi za Ujerumani, Norway, si nchi gani zinafundisha kozi nyingi kwa bachelor degree kwa lugha zao. Kwa mfano Norway kuna kozi 9 au 10 ndizo zinafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa kama ni yako kwenda ughaibuni, forget kwanza unaenda kusoma kozi gani. Wewe unaenda kusoma kozi, unataka kwenda nje. Unaona nje. Ikiwa ni kozi ya sociology, nenda kapige kozi. Unaambiwa ukizaliwa Dar es Salaam ni form 6 tosha. Umeishi Oslo miaka 3, hiyo ni nini? Doctorate hapo. Kwa hiyo ni kitu kingine. Kwa ni kwamba ukifika kule ni kwamba wakati unasoma kuna mambo mengi sana kujifunza. Then from there kama unataka kwenda sio Canada au destination nyingine utaangalia ukishakuwa pale. Ila ni kwamba uzuri wa Norway ni kwamba obviously changamoto ni kwa upande wa bachelor ni kozi chache zinazofundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Masters na PhD kozi zote zinafundishwa kwa lugha ya Kiingereza, unaweza kusoma. Ila ni kwamba ukienda Norway ukiwa admitted inabidi uoneshe una hela kujikimu ambao ni dola 12,500, dola 13,000. Ile hela sio kwenye bank statement ya CRDB. Ni bank statement kutoka Norway. Kwa kama huna hela inabidi huna benki mtu unajua naye lazima uidumbukize katika anwani nani bank account ya chuo. Ukienda chuoni baada ya kujisajili wanakurudishia hela yako yote kwenye benki yako ya Norway kule kule. Sasa wewe kama umekopa hela ya mtu utamrudishia hela yako. Ubaya ukienda Ujerumani ukituma ile hela yako yote kule, ukifika kule hawakurudishi in lump sum ile hela yako yote. Wanakupa on monthly basis kila mwezi dola 1000 moja yako. Sasa kwa kama ukikopa, kopa kwenda Norway, usikope kwenda Ujerumani kwa sababu ukishindwa kurudisha ile hela utakuwa mziki mwingine. Kwa hiyo ndio ujanja wa kwanza, kajilipie Norway. Maana yake ni kwamba kopa hela milioni 25, dumbukiza kwenye benki, ukifika kule unamrudishia mtu. Kazi unaifanya kule unaweza kwa make dola 1500 kwa mwezi kwa upande wa Norway, ambao mji wote ule pale kama mwanafunzi au ni maisha mazuri ya dola 1500. Kwa kama ndio unakusoma, acha kwanza moja kalipi ada sijui mateso ya Marekani na Uingereza, kasome kule.
Ukishakuwa kule, wale watu wa visa hata kutoka pale kwenda Canada hawajazoea kunyima watu visa. Kwa sababu watu mnaona gani anaenda kuzamia Marekani? Hayupo. Ila sisi huku ndio kila mtu ukimkumbuka tu pale mchakato huyu. Kwanza muone yule pale ana dread. Huyu amesha tumia sana internet sana kutaka kutoka huyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza angalia sasa shule ambazo zinakuwa zina free education na mbele pale. Hicho kitu cha kukiangalia. Kitu cha pili au kitu kingine, anza kuangalia tena vile vile, hata kama kusema nenda kwenye hizi Marekani na Canada ambao watu wengi wanataka kwenda. Usiende mimi kama mimi ndio wewe. Usilipe ada ukasome Marekani kama unaona kuishi Marekani, lipa ada ukasome Canada. Kwa nini hizi nchi mbili nakushauri uende Canada? Simaanishi kwamba Canada ni bora kuliko Marekani. Sio nikasema hivyo. Ni kwamba Canada ni rahisi kwa immigrant kutoka status ulionayo, iwe ni kutembea, iwe ni kwenda visa ya wanafunzi, visa ya kazi, visa yote ile pale, kuwa permanent resident ni rahisi kupitia Canada, kwa sababu wana mifumo mingi, njia nyingi sana za kuwa permanent resident nchini Canada. Ila Marekani utakuja utalipia ada yako ili upate permanent residence, unabidi ufunge ndoa, mwajiri wako kuajiri, akupende, akufanyie sponsorship, ni kazi au upige masters iwe masters ya sayansi au ile pale uapply, kuna ile employment mwenyewe, kuna njia nyinginezo za kuapply on your own. Lakini masters nani green card ya Marekani iko very limited on the few opportunities. Kwa kama unalipa hizi hela zote, lengo ni kubaki ughaibuni, nenda Canada ambao mwanafunzi international student una chance ya ukiwa unafanya kazi unasoma pale kuomba permanent residence na ukaipata. Na kama wewe umefunga ndoa, kajilipie Canada. Kwa nini? Kwa sababu Canada ni nchi pekee ambayo mke na mme mkienda pale mnaruhusiwa kufanya kazi. Marekani ukija wewe mwanamke ndio unasoma, mwanaume ni dependent, haruhusiwi kufanya kazi. Kwa hiyo na wewe unafanya kazi unafanya 20 hours per week on campus. Ila Canada student atafanya kazi 20 hours, your spouse atafanya kazi masaa 40, kwa total masaa 60. Kwa hata kufanya kazi dola 15, dola 20, unaweza mkagonga zaidi ya dola 5,000, dola 6,000. Kwa unaweza kujilipia Canada, tofauti kujilipia Marekani kama uko kwenye ndoa. Na bado wote tunapata permanent residence, lakini Marekani utajilipia na residence uipati na unazidi kuchapika mpaka unasema huyu jamaa vipi huko? Kama miaka 10 hajawahi kurudi Tanzania, na utaitoa wapi? Kaka Canada kule. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza, anza mchakato kwanza wa Canada kama unataka kujisomesha. Canada is the primary destination. Amezungumzia swala Australia. Australia system yao ni kama ya Canada. Kwa hiyo kama unapata opportunity ya kwenda kusoma Australia, na yenyewe ni nzuri sana, japo ada yao bado ni kubwa, lakini ni kwamba tujue hapo tujue swala la scholarship, lakini ni kwamba ukimaliza shule opportunities za wewe kuwa permanent residence ni kubwa mno. Kwa kama unaenda katika nchi yote ile pale, the first thing ni kwamba naenda kukaa kule unabaki. Kwa kama unaenda kukaa kule na unatoa mfukoni mwako, je, what are the chances za mimi ya kwenda kuishi kule permanently? Hicho ni kitu cha kukiangalia. Vitu vingine vinafuata baada ya hapo. Swali kwenye kujilipia kwanza mpaka hapo. Yes.
Nauliza hapo kwenye kujilipia, kuna wale ambao wanafanya zile I-20 jobs, zile I-20.
Wanafanya? Yeah.
Sasa unakuta kwa mfano mimi nikiamua niseme naenda kujilipia chuo, alafu nitafanya I-20, can it accommodate kulipa ada yote ya nini?
Yeah. Sasa kawaida mfano Marekani, umeapply chuo. International student lazima uprove kama una hela kujilipia. Kwa hiyo kabla hajakupa I-20, ambayo I-20 ni form ambayo inakuruhusu wewe kwenda kupewa visa ubalozini, ni kwamba sasa wanabidi waangalie nani benki yako. Okay, huyo analipiwa na baba yake, analipia mwenyewe, analipiwa na nani. Kwa hiyo ile I-20 ni form miongoni mwa ile pale form nyinginezo kutumika kwenda kuombea visa. Haina maana kwamba ukifika pale chuoni unalipa hela yote ya mwaka mzima in advance. No, unalipa hela ya semester tu. Na kama ukienda kwenye shule yenye quarterly system unalipa on quarterly basis. Kwa unalipa kama ni quarter na ile pale. Na ukienda pale kama unaishi mtaani wanakupiga kwenye I-20 na hesabu mpaka hela ya kuishi. Lakini ina maana kwamba ukifika pale kwenye chuo au kwenye apartment yako unalipa hela ya miezi 6. Huko nje kuna system ya kipuuzi ya Tanzania ya kulipa hela ya miezi 3 au ya miezi 6. Utasaini mkataba wa miezi 6 wa mwaka mmoja wa apartment, ila unalipa on monthly basis. Kwa sio kwamba ile hela inabidi uwe nayo yote kuilipa tu kwa pamoja, no. Utalipa tofauti. Sasa utofauti ni huu hapo wa mtu mwenye kujilipia na scholarship. Mtu anakuja kujilipia kaenda ubalozini lazima aende na bank statement.
Ila mtu anayekwenda kwa scholarship, ile scholarship letter ndiyo nani yenyewe, ndiyo barua yenyewe ile pale. Kwa mimi sija kutoa, nilipoenda Marekani sija kutoa bank statement. Barua ya scholarship ndio inayo act ile pale. Na ndio maana tunasema kwamba yes, unaweza kujilipia, ila kama una vigezo vya kupata scholarship, ukienda kwa scholarship chance za kunyimwa visa ni chache. Kwa nini unaenda nchi fulani? Kwa sababu mimi mmenipa nyinyi scholarship. Mimi sitaki kwenda, ila mmetaka mimi mtaalamu nije huko nakuja. Ila kwenda kujilipia, unaenda kujilipia mwenyewe. Wewe umetoa wapi? Ah, ananilipia mjomba wangu. Mjomba wako anatoa ngapi? Watatu. Wanasoma nchi gani? Ah, wanasoma, mmoja anasoma Tanzania. Kwa nini asikulipia watoto wake huko Marekani akulipie wewe? Unajua huu ni mchakato hapa. Kwa kuna kitu namna ile pale. Sasa tunapozungumza masuala ya scholarship, naomba nimkaribishe mtaalamu mmoja. Catherine. Huyu hapa ni mtaalamu mmoja. Alikuwa kwenye program moja ya Fulbright alikuja Marekani, lakini vile vile ni Chevening Scholar. Chevening na Fulbright are the most prestigious programs kwa hapa duniani ukijumlisha na DAAD, DAAD duniani ziko hizo tatu kubwa zaidi. Sasa na Chevening inafunguliwa mwezi ujao, mwezi wa 8. Kwa hiyo anaweza kuzungumza mawili matatu hapa. Bado anaweza kuzungumza kama Mwingereza.
Mambo. Jamani, hii kikao chote nikasema ngoja nataka mjue, nikasema na nitapanda sauti, ngoja na raise confidence kwanza. Nikasema ngoja nikimbie nije, ndio maana nimekuja nimechelewa kidogo. Naitwa Catherine, ni mwalimu wa sekondari. Kuna walimu hapa? Asante. Mimi ni mnufaika wa scholarships mbili. Nilipata Fulbright Teaching Excellence and Achievement mwaka 2018 kwenda 2019, na wakati huo na apply program, then nika apply na Chevening Scholarship mwaka 2018. Kwa hiyo wakati nimepata program ya Fulbright ilikuwa 2018, process zilienda mpaka December, then safari tukaondoka late January 2019.
Halo.
Nipashe kidogo dokta.
Mbona yeye? Halo.
So ile late 2019 Januari ndio nikaenda kwenye program ambayo ilikuwa ni fupi, ni fellowship ya wiki 6. Nilifanyia University of Massachusetts, iko Boston. Kwa hiyo it was the biggest opportunity kwa sababu nilikuwa enrolled chuoni kwa hizo wiki 6, then kwa nilikuwa najifunza, unakuwa kama mwanafunzi, lakini nyinyi mna kozi yenu binafsi. Tulikuwa wanafunzi wa kutoka nchi kama 18, kwa tulikuwa kama wanafunzi 28, nafikiri 28, 26 kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo tukajifunza kwa muda wa wiki 6 pale chuoni, maprofesa pale ndio wanaofundisha. Kwa hiyo nilisoma gender, nikasoma digital literacy in education na mambo ya policy na curriculum development. Then unajua program za wenzetu wa Marekani, unaenda kwenye program lakini kuna kitu wanakizungumza kinaitwa culture exchange. Kwa hiyo ukiwa ndani ya program wanakupa na nafasi ya wewe kwenda kuexplore culture ya Marekani. So nilipata opportunity ya kwenda kwanza kule kule Boston. Unajua kuna vyuo vikubwa viwili, eh? Kuna MIT, Technology, ndio. Kwa hiyo tukapata nafasi ya kwenda kutembelea MIT, tukajifunza pale na kupata kuongea pia na wanafunzi ambao wanasoma pale. Then tukatoka tukaenda Harvard University. Coordinator wetu ambaye ni professor amesoma hapo. Kwa hiyo mwalimu wake alikuwa amemwalika, tukawa tumeenda naye tukapata kusoma lecture. Tulienda pale mara mbili. The first day tukasoma elimu ya Marekani. Profesa wake akatualika akawa anatuelezea how education was in America and some improvements ambazo walikuwa wamefanya mpaka leo. Then the other day tukaalikwa kuenda kutembelea. Kwa hiyo tukatembelea zile sehemu mbalimbali ndani, tukasoma na John Harvard mwenyewe na some culture exchange ambazo wao wanazo, na watu wanaamini ukifika pale kwenye ile sanamu ya John Harvard unaweza usimsogelee kwa sababu kuna watu wanafanya mila na nini wakiamini kwamba wanaweza kufika kwenye hiyo kufika Marekani na kusoma Harvard. Wengine wanaenda wanarusha pesa kwenye maji na vitu vingine. So tukatembelea na Marekani, nani, New York na miji mingine. Then Tulivyokaribia mwisho wa program tukarudi Washington, ambapo tulikutana sasa wote tuliopata hiyo program wa dunia nzima, yani ambao ilikuwa ni kama kufunga, inakuwa ni kama summit sasa. Kwa hiyo tukawa tumeenda pale. Then wakati nipo kule, I think in March, tulikuwa tunatakiwa kurudi huku ni March 15. Kwa hiyo wakati wa tuko kule March 13 nikapata email ya kwamba nimeitwa Chevening interview. You can try to experience nilikuwa najisikiaje. Yani nilikuwa naona ile hamu ya Marekani imeisha, nataka kurudi nyumbani niende kwingine. Kwa hiyo bahati nzuri tarehe 17 mwezi wa 3 nikarudi nikafanya interview yangu pale kwa ubalozi wa Uingereza pale High Commission. It was tough kwa sababu nilikuwa nimechoka, nilikuwa na jet lag kwa sababu ya tofauti na wa muda na vitu vingine, lakini it went well. Mwezi wa 6 mwishoni, kama sasa hivi matokeo yakatoka. Then mwezi wa 7, wa 8, wa 9 akiwa najiandaa, vyuo vinaanza mwezi wa 9 mwishoni. Sasa mwezi wa 9 mwishoni nikaondoka, program za Uingereza za masters ni mwaka mmoja, ni kama miezi 9, 10 mpaka mwaka mmoja. Kwa hiyo nikawa nimeenda kule, nikawa nimesoma Masters in International Education and Development ambayo tulianza, nilisomea Sussex University kwa wanachokifahamu. Ni the best school in the world for development studies, number 1 kwenye ranking. Kwa hiyo nikawa nimesoma pale na experience was tough. Yani sikuwahi kufurahia kusema kwamba, yani kuna ile imani ambayo sisi Tanzania tunayo, yani nimepata scholarship siwezi kutangazia kwa watu kwa sababu sijui nani ambaye anafurahi na mimi. Kwa hiyo ilifikia hatua that small circle ambayo ilikuwa tumenyamaza, tumeondoka mpaka tumefika. Lakini ile siku nafika Uingereza leo ilikuwa saa 6, saa 7 mchana. Hapo hapo nikaenda chuoni kwenda kuchukua ID. Sikujua kwamba ndio kazi imeanza, nikijua kwamba na muda wa kupumzika na kama wiki moja mbili then tutasoma. Yaani nilipofika kuchukua ID ndio nilikuwa nimeanza shule. Nimefika darasani nilikuwa na a very diverse class. Kulikuwa na watu wanatoka Asia ambao ni wengi, kulikuwa na Waingereza wenyewe, wa Marekani kama watatu, wa Nigeria watano, mimi nikiwa peke yangu natoka East Africa. Yeah, Tanzania peke yangu. Kwa ilikuwa ni darasa kama la watu 30, 35. Yeah. Kwa kozi ilikuwa ni ngumu, na sio ngumu kwangu, ngumu kwa Waingereza, ngumu kwa Wamarekani, ngumu kwa wote wale ambao walikuwa wako pale. Kwa sababu ilikuwa almost ni vitu vipya. Yaani profesa anaingia anafundisha mpaka anaondoka. Lile swala analokuachia ni kwamba still amekuachia kwenye sehemu una hang. Hatoi ile siri kwa sababu anataka wewe ndio uende uka research. Kwa hiyo tukawa tumeenda kwa mtindo huo. Nakumbuka almost 2 weeks to deadline nilikuwa sijaandika kitu. Nilikuwa na assignment mbili, moja maneno 5,000, moja maneno 2,000. Sio mimi peke yangu na darasa zima. Sasa rafiki zangu wa darasani wakageuka wakasema kama sisi hatuelewi ambao tumeweza kusoma Kiingereza toka primary shuleni, yule ambaye amesoma kwa Kiswahili kule nyuma anajibu vipi? So bahati nzuri tukaenda kwa kusaidiana, na kulikuwa na alumni ambaye alikuwa yuko pale, alikuwa hajaondoka bado kwa sababu alikuwa anasubiria graduation January. Kwa alikuwa bado yupo, kwa hajaondoka, then akatusaidia. Kwa hiyo tukaandika kazi, akawa yeye ana review kabla hatujazipeleka kwa professor kwa final seeing before submission. Kwa hiyo tukajikuta darasa zima ndo tumeweza kuandika hiyo assignment na kuweza kusubmit. Tukaenda, bahati mbaya mwezi wa pili corona ikaingia UK, ikaingia lockdown, another assignment. Humjui nani atakayekusaidia, mwalimu anafundisha online, kila kitu unafanya online. Lakini kizuri ni kwamba profesa unayezungumza naye alishakuona darasani. Kwa alikuwa na uwezo wa kukuambia hata ninaweza tuka arrange Skype meeting saa fulani nikusaidie. Kwa tukaenda, lakini uzuri kufika mwezi wa 9 mwanzoni nikaweza kusubmit dissertation yangu na kuwa free. Then safari nikakaa mpaka January, then nikarudi nyumbani kwa sababu graduation haikuwepo. That's my story. Then tukirudi kwenye, mimi nimechelewa kidogo samahani. Tukirudi kwenye upande wa scholarship kwa wale wanaotaka kwenda kusoma masters. Kuna scholarships nyingi, kuna Fulbright, kuna DAAD, kuna Chevening, kuna ya Sweden, ndio, kuna Belgium, kuna Australia. Hizo sita ambazo kidogo I'm aware of, ambazo naweza nikazizungumzia. So Fulbright ilifunguliwa mwezi wa kwanza mpaka wa tatu, ndio. Ya, nakumbuka kuna Fulbright moja niliapply pia. Kwa hiyo mwezi wa kwanza mpaka wa tatu zinakuwa zimefungwa. Kwa hiyo unaweza ukapata kwa kupitia embassy Ukifungua page ya embassy ile au ukiandika Fulbright Scholarship for Masters and PhD, ukigoogle unapata zinakuja pale. Kwa hiyo utakayoona kwamba ni page valid ni ile ambayo imeandikwa TZ United States Embassy, itakuwa na utaiona pale katika zile search zote zinazokuja. Kwa hiyo focus na ile ambayo ni valid. Vile vile ukija kwenye Chevening ni hivyo hivyo, utaandika Chevening Scholarship Tanzania, then itakuja pale, utachagua ambayo ni ya nchi yako, ambapo Chevening wanafungua tarehe 3 mwezi wa 8. Kwa hiyo kuanzia tarehe 3 mwezi wa 8 watafungua, na mimi kama one of the alumni lazima huwa tuna arrange session. Toka tumepata program huwa tuna arrange session ya kufanya mentorship na watu, na tunafurahi kuona tunapata watu ambao wanatuwakilisha. Kuna mwaka 2020 almost watu 15 walitoka kwenye group ambao tulifanya mentorship, na unajua Chevening wanachukua watu wachache sana, 15, 18. Mwaka wetu sisi ndo tulienda 18, wasichana 14 na wavulana 4. Wababa mpo? Tulienda wasichana 10, wanawake 14 na wavulana 4, wanaume 4. So tuliupiga mwingi hapo. Then kuna hiyo DAAD iko confused kidogo kwa sababu wanafungua according na course, si ndio? Then kuna hii ya Australia ambayo nafikiri iko wazi mpaka sasa hivi. Then kuna Canada ambayo nayo una apply wakati wote kwa sababu ninazofahamu mimi ni zile ambazo una apply nyingi vyuoni ambazo ziko wazi mpaka sasa hivi. Hizo ndizo na kwa wale ambao wanahisi kwamba Kiingereza chake ni kigumu, wote tuna Kiingereza kigumu kwa sababu hata kwa Waingereza wenyewe hawajui Kiingereza. Anafikiria kwamba anaweza aka apply, labda hawezi kuzungumza mbele za watu kwa sababu it's a panel. Unaweza ku apply Belgium scholarship. Sikumbuki inafunguliwa lini, lakini unaweza ukaigoogle Belgium scholarship. Ile ukituma application then ukipata ni moja kwa moja, hawana mambo ya interview. Then kuna hiyo Sweden scholarship ambazo zipo. So kikubwa ambacho ninaweza kuzungumza wakati tunaendelea kuzungumza mambo mengine, it's networking. Tumekuja hapa leo, Ernest ametukutanisha, lakini huyu na huyu na huyu wamekaa hapa, wanaweza kaondoka hapa wakiwa wameunda group la watu 50 au group la watu 100, sawa eh? Wakiwa wana lengo. Sababu nakumbuka wakati sisi tuna apply scholarship, mimi nilitengeneza WhatsApp group. Sio kwamba tulikuwa tunajua wote, hapana. Kulikuwa na dada anaitwa Mitrida ambaye alikuwa amepata scholarship, ambaye sasa alikuwa yuko shule. Sio kwamba ni yule mtu ambaye kwa kila kitu ukimuuliza kwenye group anaweza kujibu, lakini tuliunda group. Kwa hiyo group ilikuwa lote la applicants ambao wanataka ku apply Chevening scholarship kwa mwaka huu. Kwa hiyo tukawa tumetengeneza group. Ndani ya group ukiwa na challenge ulikuwa unaweza kuisema kwa sababu wote mna nia moja. Kwa hiyo mtu alikuwa anauliza, kwa sababu kuna essay tatu: leadership skills, networking, nne, leadership skills, networking, university choices na career planning. Ndio. Ilikuwa na essay nne, maneno 500 500. Ukisikiza unaona ni maneno machache, unaweza kusema ni mengi, lakini ukiwa unaandika ndivyo utakavyojua kama ni mengi au ni machache. Kwa hiyo tukaweza hata ku review essay, yani mimi naandika essay yangu nampa yule mwenzangu kama nimemtrust, kwa sababu urafiki ulitengenezeka humo humo, kama nimemtrust nampa ana review ile essay, atanirudishia makosa ambayo labda mimi nimefanya. Then baadaye tukaja tukawa connected kwenye Facebook, kuna magroup mengi sana ya Chevening, yanafika hata 20. Yaani ukigoogle Chevening scholarship kwenye Facebook zinakuja zile groups. So we had to join all of the groups ili kuweza kupata hizo tips, kujua watu ambao wameshawahi kupata scholarship na vitu vingine. So ikabidi tu join huko. Then tukaenda tukaweza kusubmit. Then ndani ya group almost watu 10 na kitu wakawa wameitwa interview. Wengi wetu tulikuwa wanawake, tukawa tumeitwa interview. Kuna wengine inawezekana mkawa mnawafahamu. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa profession tofauti tofauti. Tukaenda interview, kuna wengine they were sorry to say this, were open to share. Mimi mwanzoni nimeulizwa hiki, nilipofika tu swali la kwanza niliulizwa tell us about yourself. Kwa hiyo wewe ambaye you are next for the interview ulikuwa unajua okay, kumbe nikienda kuna maswali kama haya, kwa sababu mara nyingi kwenye interview hawapendi uzungumzie kile ambacho umekiandika kwenye essay. Yani they just want to see you as you, genuine kabisa, wewe unaenda kuzungumza nini? Kwa sababu essay mtu anaweza kukuandikia. Yani kuna watu wazuri kwenye kuzungumza, anaweza kaandikiwa essay na mtu. Kwa hiyo wanataka wakuulize maswali ambayo wewe utajielezea yafanane, yani relate tu kule, lakini yawe yanatoka wapi? Yanatoka. Yani sio copy and paste. Una tabia kukariri, si ndio? Yani yatoke kutoka kwako, lakini yasiwe ya 100% yameandikwa kwenye nini? Kwenye karatasi. Yani kama uliandika will elaborate so and so, usiende kuzungumza tena ku elaborate, labda utatumia noun nyingine kwenye kuelezea. So.
So baadaye tukaenda ndo ikawa ndio group sasa la kufanyia watu mentorship, tukawa connected na watu tofauti tofauti.
What has been the biggest challenge for you?